Pengine tuanzie hapo, ni kitu gani hasa ambacho siku ya leo Simba walifanya makosa mpaka kuadhibiwa na kufungwa magoli?
Kwanza nianze kwa kumpongeza Miguel Gamondi namna ambavyo amekuwa katili sana mbele ya Simba Sports Club. Si kila kocha anaweza kufanya hivyo, lakini anaonyesha yeye ni kocha wa aina gani, ana consistency nzuri mbele ya wapinzani wake ambao ni Simba Sports Club, na kama unashinda dhidi ya mpinzani wako sio tu unajitabilia kwenda kuchukua ubingwa, lakini unamtoa mchezoni mpinzani wako, kwa sababu si kila mpinzani wako yani si kila dabi huwa kuna mtu anatamani kufungwa. Kwa hiyo kitendo cha Miguel Gamondi kushinda kwenye mechi ya leo inakuwa ni pigo sana kwa upande wa Simba, lakini ilivyo kwa Fadlu Davids aliahidi kwamba mechi ya leo hatakubali kufungwa kwa mara ya pili, lakini nadhani mbali na maneno ya Fadlu Davids kuna ubora ambao umekwenda kuamua mechi. Young Africans tunaweza kusema ni bora kuliko Simba Sports Club. Niliwahi kusema aina ya wachezaji ambao Simba Sports Club wanao, ukimtoa Dibla Fernandez Mavambo, ukamtoa Jean Charles Ahoua pamoja na Leonel Ateba, huoni mchezaji mwingine ambaye anaweza kutumia skills yake, ujuzi na ubora alionao kuweza kumnufaisha Fadlu Davids. Lakini kwa upande wa Young Africans unatazama, anatoka mchezaji kama Stephane Aziz Ki, anaingia mchezaji kama Clatous Chota Chama. Hao wote ni wachezaji ambao wamethibitisha ubora kwenye nyakati tofauti tofauti kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia hata kwenye ligi ya NBC Premier League. Unamtaja mchezaji kama Prince Dube ambaye kuwa unaweza kusema bado hajawa kwenye ile level ambayo wengi wanatamani kumuona ambaye alimaliza nayo ama alikuwa nayo akiwa Azam FC. Anaingia kijana Clement Mzize, anakwenda kuongeza spidi, ujuzi alionao. Kwa unaona Young Africans aina ya wachezaji alionao anajivunia kwenye kila mechi. Ana wachezaji ambao kama anakosekana mwingine, yupo mwingine ambaye yuko na ubora wa kufanana.
Umemzungumzia Gamondi kwamba amefanya kitu cha kikatili, pengine ni kitu gani? Lakini baada ya mchezo kumalizika, mashabiki wa Simba wameonekana wakimtupia lawama mwamuzi wa mchezo kwamba kwa baadhi ya matukio ambayo wao wameona si sahihi. Tuanzie kwa Gamondi alafu tutakuja kuangalia kwa upande wa mwamuzi.
Kwa Gamondi utampongeza namna ambavyo amekuwa akishinda mbele ya Simba. Huu ulikuwa ni mchezo wake wa tano. Amefanikiwa kushinda michezo minne mfululizo, mmoja akitoa sare ile ya Ngao Jamii kule Tanga. Kwa hiyo unaona ni kocha ambaye mind game yake, namna ambavyo anacheza na Simba, anajua namna gani ya kucheza na wapinzani wakubwa.
Kama na waamuzi
Yes, ukizingatia amefundisha kwenye baadhi ya timu ambazo zina aina ya wachezaji ama zina pressure kubwa kama hivi. Amepita Mamelodi Sundowns, lakini amewahi kupita pia kwa baadhi ya timu barani Afrika. Kwa hiyo unaona ni kocha ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri mbele ya Simba, kitu ambacho si kila kocha anaweza kufanya hivyo. Amepita Robertinho, akaja Benchikha, hivi sasa Fadlu Davids, na watu wameonja ladha ama joto la Miguel Gamondi. Kwa hiyo namna ambavyo ameitengeneza timu yake ni tofauti na namna ambavyo Profesa Nabi alikuwa wa kipindi cha nyuma. Of course Nabi alikuwa ni miongoni mwa makocha wazuri, lakini kwa hivi sasa Miguel Gamondi unaweza kusema Young Africans wanajivunia. Kwa hiyo kwangu mimi nampongeza Miguel Gamondi kwa sababu si kila kocha anaweza kuwa na huo mwendelezo wa kushinda kwenye mechi ngumu kama ya leo. Ukimtazama Simba amecheza sana mpira, amecheza mpira kwa asilimia kubwa kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika ya mwisho. Kitu pekee ambacho anakikosa ni utulivu na ubunifu wa kuweza kudhibitisha daraja na aina ya wachezaji alionao. Unamtazama mchezaji kama Jean Charles Ahoua, ndio mchezaji pekee ambaye anategemewa kuwafanya ama kutengeneza nafasi na ndo playmaker ambaye anaongoza kwa assist kwa upande wa Simba Sports Club na kwenye ligi kwa ujumla. Lakini kuna wakati anahitaji msaidizi, kwa maana unakuta ni mechi ambayo ni ngumu, ameshindwa kudeliver kila alichonacho, unamhitaji mchezaji mwingine. Ni nani? Unakuja kuangalia yuko Awesu ambaye kwenye aina ya performance alionao hawezi kumfananisha na mchezaji kama Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani kwa Simba hadi hivi sasa tusitake kupeleka vitu kwa uharaka kwamba tuko kwenye level moja na Young Africans. Hapana, tucheze kwenye level yetu.
kwamba unakiri kwamba Simba na Young Africans ni level mbili tofauti.
Ni level mbili tofauti kwa sababu Young Africans anakwenda kwenye msimu wa tatu akiwa anatoa ubingwa, lakini akiwa anamfunga mpinzani wake ambaye ni Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba ajue kwa hivi sasa yuko kwenye eneo la kutengeneza timu.
Mimi Simba nitaanza kumjaji kwenye dirisha dogo, aina ya wachezaji ambao nimewaona kwa namna ambavyo wameanza ligi na maboresho ambayo yatafanyika dirisha dogo, ninaamini kuna wachezaji ambao tulikuwa tunawaona bora watakosa nafasi. Mchezaji kama Joshua Mutale kwenye mechi ya leo, una Elie Mpanzu, huwezi kumwanzisha Joshua Mutale. Kwa hiyo unaona kuna high quality ambayo inakosekana kwa upande wa Simba kwenye mechi muhimu. Kwa hiyo kwangu mimi niwapongeze wachezaji wa Young Africans, niwapongeze technical bench la upande wa Young Africans, namna ambavyo wamekuwa na mwendelezo mzuri mbele ya Simba. Kwa hiyo yote kwa yote, tukija kwenye swala la mashabiki sasa, nani wa kulaumiwa kwenye kila
Lakini umekuwa wakimtupia lawama mwamuzi Ramadhani Kayoko, sio wa Simba tu, hata Yanga pia kuna baadhi ya matukio wanalalamika kwamba refari hakuwa upande wa Simba.
Yes. Yes, kwenye kila mchezo lazima lawama ziwepo, yani lazima atafutwe mchawi. Walikuwa wanachezesha mpira ni marefali watatu, kama anaharibu Lesman, maana yake Kayoko ni ngumu sana kubadilisha maamuzi, si ndio? Ilikuwa ni kwa mfano ni kama mnaenda kushambulia, lakini kuna mchezaji yuko offside, mwenye jukumu la kunyanyua kibendera kumuonyesha kwamba mchezaji yuko offside ni mwamuzi namba 2, lakini kama hajafanya hivyo Kayoko hawezi kubadilisha hilo. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani of course kuna mistake ambazo zilikuwa zinaonekana, kuna goli ambalo Simba amefungwa na ameibuka na hilo, lakini kuna baadhi ya makosa ambayo yalikuwa yanaonekana ni kama inakwenda kuwa penalti.
Na ikiwemo kwa kumalizia, kuna tukio lilitokea la mchezaji wa Yanga kufanyiwa foul na beki wa mwisho, pengine kitaalamu ile ni sahihi kwa kadi ya njano ama maamuzi sahihi?
Sio tu ilipaswa kuwa kadi ya njano, ilipaswa kuwa na penalti kabisa.